Taarifa niliyoipata, wametumwa watu, wamezungushwa, wametumwa watu huenda wengine wako tayari hapa Tanzania. Ni operesheni. Nikisema operesheni, mtu ambaye kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ananielewa, ni operation ndio, na si operesheni ya kutangaza rasmi. Operation ni operation. Wako Tanzania, wamepelekwa nje ya Tanzania, wamepelekwa nchi za Ulaya, wamepelekwa Marekani, wengine eti wanataka kunifuata Cuba. Hey, Mungu Baba wa mbinguni, tusaidie nchi yetu. Na lengo lao ni kwenda kudhuru, na mi huwa sina desturi ya kumzungumza mtu mwingine, lakini kwa habari niliyoipata leo wale ambao wanalengwa, mmojawapo ni mimi, na nimeambiwa katika habari hiyo ya uhakika wa 100% ndugu Gwajima naye anafuatiliwa. Hii nimesema tu niiseme kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninawasihi sio tu mimi na wengine, lakini mimi nataka niwatangazie wote ambao mnaipenda nchi yetu.
Wenzako wanaizungumziaje CCM sasa hivi? Na ukijifanya unajua tumerudi zama za 2015, unaweza kuzungumza mambo ya CCM sasa hivi watu wakaghadhibika na wewe kupitiliza. Msikubali, msikubali, msikubali wana CCM na Watanzania, tusikubali hadaa hizi. Kwenye mikutano wanaweza wakasombelea watu sawa, lakini msikubali kuhadaiwa na hawa, msikubali, tuwakatae, sio kwa boksi la kura, kwa kuto kwenda kubariki najisi kama hawatageuka. Na mimi nina imani kubwa na namwamini Mungu, hii kazi bado muda kidogo.
Taarifa niliyoipata, wametumwa watu, wamezungushwa, wametumwa watu huenda wengine wako tayari hapa Tanzania. Ni operesheni. Nikisema operesheni, mtu ambaye kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ananielewa, ni operation ndio, na si operesheni ya kutangaza rasmi. Operation ni operation. Wako Tanzania, wamepelekwa nje ya Tanzania, wamepelekwa nchi za Ulaya, wamepelekwa Marekani, wengine eti wanataka kunifuata Cuba. Hey, Mungu Baba wa mbinguni, tusaidie nchi yetu. Na lengo lao ni kwenda kudhuru, na mi huwa sina desturi ya kumzungumza mtu mwingine, lakini kwa habari niliyoipata leo wale ambao wanalengwa, mmojawapo ni mimi, na nimeambiwa katika habari hiyo ya uhakika wa 100% ndugu Gwajima naye anafuatiliwa. Hii nimesema tu niiseme kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninawasihi sio tu mimi na wengine, lakini mimi nataka niwatangazie wote ambao mnaipenda nchi yetu.